Wewe kijana mbwa wewe, eh?
Oa vipi mzee baba? Ah, pande hizi hapa unyama kabisa. Vipi pande hizo? Baba nakwambia kuna mtoto nimempata anaitwa Aisha, sio poa. Eh. Ah, huyo balaa hatari nakwambiaje? Yaani kimebinuka sio kubinuka, yani nakwambia ni yupo kama bata, yani mtoto amelainika hivi, yani mtoto yuko choro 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 dao. We mbwa. We mbwa. Njoo hapa.
Nani mbwa?
Sasa hapa naongea nani? Wewe mbwa njoo hapa.
Kwa mimi mbwa.
Oya ngoja nitakucheki.
Mimi mbwa, ndio.
Ulikuwa hujui? Kwanza nikupashe upashike. Kwanza maswala ya kufuatilia fuatilia maisha yangu mimi na wewe sitaki.
Nani akufuatilie maisha yako? Yaani nisiangalie maisha yangu mie, nifuatilie maisha yako. Unanisaidia nini? Nifuatilie.
Ehe. Maisha haya niliyokuwa nao, navimba kitaa, videmo vinashobokea shobokea wenyewe vinaleta shobo na mimi napita navyo.
Ni hao hao wanaokuletea shobo. Lakini sio mie. Yaani wewe nakuona sasa na mwanamke mwenzangu. Wewe ni shoga.
Wewe matusi haya. Maswala kutusiana mimi sitaki ujue. Oh, nitakuja kukuzika sasa hivi. Mimi nakwambia. Wewe kama unataka niambie tu, tunamalizana dakika moja naondoka zangu.
Hebu nitokee huko napiga kelele.
Nione sasa kilivyo kwa kidemu chenyewe kimekonda mecha nini sasa kile? Hata kwa upande wa Mwenyezi Mungu mwenyewe tutapata dhambi tunapokuja kuomba. Sasa mwenyewe Mungu atasema huyu jamaa mbona ana dhambi eh? Kama vyembamba, wewe uone hiyo ni dhambi. Ah, muone kwanza. Umepigwa pasi chogo, mimi nataka chogo sasa hivi.
Odi. Asante. Halo.
Karibu.
Asante zaba.
Salama.
Kwema.
Wema.
Niendeleaje?
Karibu kae.
Asante. Kwema.
Ah, kwema tu hivyo hivyo. Karibu.
Asante. Vipi?
Safi za huko.
Nzuri, lakini sio nzuri sana.
Shida nini?
Ah, kwanza huyo mama yetu yupo.
Mume wetu huyo. Ah, kama unavyonijua, akiondoka asubuhi mpaka jioni au usiku au asirudi kabisa.
Nilijua kwangu tu anafanya hivyo.
Wapi? Yupo hivyo hivyo.
Ah, ndugu yangu hapa
Niambie.
yamenifika makubwa.
Yapi tena?
Huyu shoga yangu amenikuta juzi nimepigwa.
Amekupiga? Kisa nini?
Sabeka. Hata kuna kisababu yani hata hazieleweki.
Nini tena?
Kaja kalewa njui kagonga hodi. Mimi nilikuwa ndani nimelala. Naona nimelala ndani, kaja kagonga hodi. Nimechelewa kufungua, nafungua mlango nilichokutana nacho mi bao, mi ngumi, mi teke, sina hata hamu. Yaani jana siku nzima nimelala hivi, nimepata nafuu kidogo, nimeona bwana nije nikuangalie nawe inakuwaje, unaendeleaje?
Pole. Pole. Hajakuumiza sana sasa.
Nimeumia, yaani nimevimba huku kote.
Wapi?
Wewe acha tu, nadhani mchezo.
Pole. Ah, ila wanasemaga hivi, ukiona shida zinazidi, ujue ndo mazuri yanakuja.
Ah, tusubiri hayo mazuri.
Tujipe moyo. Sasa tutafanyaje? Atabadilika tu.
Kwa kweli baya letu.
Ila pole pole shoga yangu. Kipigo tena.
Unanicheka tena.
Nimejikaza kwanza, nijikaze niendelee. Sasa kuna kaugali hapo nimepika kaugali kama na dagaa. Ili nikuletee ule ndo ule.
Mwenzangu, nilipotoka nimepika, nimekula ndo nimekuja huku. Nimeshiba hatari.
Kula kidogo.
Nisikudanganye, nitakichezea hicho chakula. Nimeshiba siku nyingine.
Haya, karibu, mimi nipo, kwa niendelee kujilaza mwenyewe.
Nimetoka zangu huko.
Wapi?
Nimeona sina hata cha kufanya. Naje kusalimia ndugu wangu.
Dada, shikamoo.
Marahaba kaka.
Dada, naomba unisaidie chakula cha buku.
Chakula ni 2000.
Dadangu, hapo unaponiona hii 1000 tupu nimesaidiwa tu. Naomba unisaidie hata kama ungeniwekea kidogo tu ili nipate kula dadangu. Tafadhali naomba unisaidie. Mimi huku ni mgeni, namtafuta baba yangu, sijamuona siku ya tatu sasa. Hata ukiniwekea kidogo tu dadangu, nitakushukuru. Tafadhali naomba unisaidie.
Basi sawa, usijali. Chakula.
Sawa, yeah. Asante, Mungu akubariki sana.
Mdogo wangu ulikuwa na njaa eh?
Ndiyo dadangu, ni siku ya tatu sasa sijapata chakula.
Pole.
Mwenyezi Mungu akubariki sana dada yangu.
Usijali.
Asante sana kwa chakula.
Sawa. Pole sana mdogo wangu.
Asante dada yangu.
Ulisema ulikuwa unamtafuta nani vile?
Dada yangu, mimi namtafuta baba yangu. Naomba unisaidie kama utakuwa labda unamjua.
Huwezi kuwa na picha labda ukinionyesha, labda naweza kana mjua.
Dadangu. Isitoshe hata niliyekuwa nakaa naye ambaye ni mamangu naye amefariki.
Usilie.
Naye amefariki dadangu.
Pole, nyamaza, nyamaza. Nyamaza.
Naomba unisaidie.
Nisikilize sasa, nyamaza, usilie, pole. Pole. Sasa sikiliza. Naomba ukae hapa unisubiri hadi nitakapofunga. Alafu nikishafunga tutaelekea wote nyumbani.
Nitashukuru sana dadangu.
Usiwaze.
Mungu akubariki.
Sawa, sawa. Tutaelekea wote nyumbani japo watu ni wengi, lakini nitakusaidia pa kulala.
Asante sana dadangu, asante sana.
Sawa, sawa, nitakusaidia pa kulala. Kesho ukiamka uendelee kumtafuta baba. Na kama ukimtafuta imefika jioni bado hujapata, unaweza ukarudi.
Sawa dadangu, asante sana. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Naomba asante sana kwa kunisaidia.
Usijali. Usijali. Pole.
Asante.
Jamani, huyu mwanaume mpaka saizi hajarudi, na usiku kama huu inamaanisha bado tupo kilabuni. Cheki giza lote hili, hawazi hata kidogo jamani. Mungu nipe uvumilivu mimi kwenye ndoa. Hebu nilale, lakini nalalaje wakati mume wangu hajarudi? Ngoja niendelee kumsubiri tu.
Ujue mimi mwenzako niko tofauti sana. Eti kwa nini? Yaani mimi unajua niko tofauti yani na watu wengine yani.
Shika hapo utampa yule baba.
Yaani mimi katika wanaume special. Mimi mwanaume special. Kwa sababu gani? Yaani katika wale first 11, sijui first 11, first 1 yani first 1 mimi naanza kabisa yani.
Baadaye.
Mimi hapa najitosa. Unajua na kingine nini? Nywele zako nzuri yani kama Rihanna fulani hivi yani Beyonce sio Beyonce unaambiwa.
Umeanza hivyo.
Kama utani huo ndio ukweli. Yaani kuishi Bongo bahati mbaya tu, unatakiwa uishi mbele mbele huko Marekani huko sijui Uingereza huko ndio unatakiwa uishi huko.
Acha vituko. Yaani wewe kila ukija hapa uishi vituko. Hebu niambie leo umekuja na geni gani? Acha kuja na
Sasa mimi nitakuja na geni gani? Mimi nimeona tu kukaa nyumbani mwenyewe upweke, nikaona sio vizuri. Sasa mimi nakaaje mpweke wakati ninao rafiki yangu Jasmine, best friend. Nashindaje sasa? Nikaona bora tu ngoja hapa nipige hatua zangu mbili. Kasongo wewe, kasongo huyo ta. Ni wewe mzuri kabisa yani.
Vipi kwa nini? Mbona mnashikana shikana hapa hadharani hata muogopi yani mbele za watu? Vipi kwani?
Kwani la ajabu. Na wewe ni nani mpaka
Waona kana wanaume za watu kunauliza mimi nani? Jiheshimu wewe dada wewe.
Hiki nini unaona?
Mwanaume wa mtu ni nani?
Ah, wewe umekaa na nani hapo?
Mwenyewe sielewi, sijui.
Wewe, Omar, wewe. Usichokelewe nini?
Eti dada. Unajua tu malaya wewe?
Si ndo kama nyie?
Mimi malaya.
Ndio.
Hivi ukiniangalia kwa muonekano wangu juu mpaka chini, mimi malaya?
Kwa hiyo mimi nimekukuta na bado unaniuliza. Hizo si dharau hizo.
Uliuliza huyu ni nani? Wewe. Ongea na wewe demu wako, sijui ni hala yako, sijui ni nani yako, ongea naye vizuri.
Wewe, chunga maneno yako sawa?
Sikia. Mimi sikuogopi. Cha kwanza. Afu cha pili mimi sio malaya. Kwanza umekuja hapa unabwatuka bwatuka tu hujui, haujisikia hata unachokiongea kitu gani.
Au sio?
Sawa, ungeuliza. Sio kila mtu unayemuona katoka basi ni malaya. Jichunge. Mimi naenda.
Wewe. Mama Jasmine, mamangu. Mama Jasmine. Afu angalia sasa unanifukuzia ndege wangu tunduni, muone kwanza. Mwangalie. Hivyo umetumwa una nini? Hebu lione kwanza mbichi wake kama mgongole. Mjusi kafiri wewe.
Mwenyewe.
Muone kwanza. Wewe sasa kama unanipenda sio niambie. Jasmine. Si babake.
Kwani nani?
No. Ndo nini sasa? Tutaishi hivi mpaka lini? Asubuhi unatoka umelewa, ukirudi umelewa, hata tuongee mambo ya maana. Nini unatudhalilisha wazee?
Wewe ni mke wangu.